Unapokuwa kiongozi ni muhimu sana kuhakikisha unazungukwa na watu ambao ni wa aina tofauti tofauti. Ni hatari sana kwa kiongozi kuzungukwa na watu wa aina moja. Nimeona watu katika maofisi wanapotumia vipaji vyao kwenye biashara au kwenye siasa, wanazungukwa na watu wa aina moja tu. Matokeo yake ni kwamba wana miss baadhi ya vitu vya msingi na vya muhimu sana vya kuweza kuwasaidia. Sasa kiongozi yote yule lazima awe na watu aina saba ambao wanamzunguka. Hawa wanazungumzia ni watu ambao wanatengeneza timu yako. Unapotengeneza timu yako yoyote ile, hakikisha una watu wa aina hii. Kumkosa mmojawapo katika hii aina saba inaweza ikasababisha kiongozi afeli au achelewe kupata matokeo makubwa ambayo anayo. Na hutakiwi kusahau, viongozi wengi sana wanapenda kujizungushia na watu wanaofanana na wao, na hili ni kosa, kwa sababu unapojizungushia watu ambao wana sifa na uwezo kama wa kwako peke yako, maana yake mnafanana katika kila kitu, maana yake utakosa faida ya watu ambao wako tofauti na wewe au wana uwezo wa aina tofauti. Aina kwanza ya mtu ambao unatakiwa kuwa naye kwenye seko yako ya uongozi ni mtu anaitwa innovator. Innovator ni mtu ambaye ni mbunifu, ni mtu ambaye anakuja na mawazo mapya. Watu wengi sana kwa sababu ya kutopata mawazo mapya wamejikuta wamejizungushia watu ambao ni wandio mzee, wamejizungushia na watu ambao hawawezi kuwapa changamoto, kwa kila siku wanashindwa kuboresha wanachokifanya. Kumbuka katika ulimwengu wa sasa wanasema half life ya knowledge ni miaka 2.5 mpaka 3. Kwa maneno mengine, namna pekee ambapo unaweza kufanikiwa ni kila baada ya miaka 2.5 au miaka 3 kuwa mpya katika unachokifanya. Na kama industry yako au field yako inahusisha teknolojia, kwa maneno mengine, wewe ni mtu ambaye unatakiwa ubadilike kwa kasi sana. Kampuni na watu ambao walichelewa kubadilika mara nyingi walipotea katika soko na uso wa dunia. Bila kujalisha wewe ni mkubwa kiasi gani, kampuni yako ni kubwa kiasi gani, biashara yako ni kubwa kiasi gani, au hata jina lako ni kubwa kiasi gani, usipokuwa na namna ya kubadilika kwa haraka, lazima utapotea katika soko. Kumbuka makampuni makubwa kama vile Kodak ambao walipotea tu kwa sababu walishindwa kujibadilisha kutoka kwenye film photograph kwenda kwenye digital photograph. Kumbuka makampuni kama Nokia ambao ilishawahi kushika mpaka 90% ya soko la simu duniani, lakini kushindwa tu kwenda kwenye smartphone iliwasababisha wao waondoke katika uso wa dunia. Kwa bila kujali una nguvu kiasi gani, unaweza ukapoteza kila kitu ulicho nacho, nguvu ulionayo na kila jambo ambalo umelipata kwa miaka mingi sana. Kwa lazima uwe na mtu anaitwa innovator, mtu ambaye anaweza kuona mbali na akaja na mawazo ya namna ya kuboresha kile unachokifanya. Usipofanya hivyo, unaweza ukapotea kabisa kama kiongozi. Katika timu yako hakikisha una mtu ambaye anaweza kuona mbali na akasema, I say, huku tunakoelekea lazima tujiandae kwa 1 2 3. Lazima tubadilike kwa 1 2 3. Kumbuka mabadiliko bora yanaweza kukusaidia sio yale ambayo yanakukuta kabla hujabadilika, ni yale ambayo yanakukuta aidha umejiandaa kubadilika au umebadilika kabla mabadiliko hayajakukuta. Kwa sababu siku zote ukiyagomea mabadiliko kwa kuacha kubadilika, yatakubadilisha katika namna ambayo na wewe pia utashindwa kupata faida ya mabadiliko. Innovator, mtu ambaye anakuja na mawazo mapya, anakuja na njia mpya, anakuja na mbinu mpya. Aina pili ya watu wa karibu yako ambao unawahitaji katika timu yako, lazima huyo mtu asikosekane, ni mtu anaitwa administrator. Administrator ni mtu ambaye anaweza kusimamia vitu vitokee. Unajua, unapokuwa kiongozi unaweza ukawa na vision kubwa sana. Unapokuwa kiongozi unaweza ukawa na mipango mingi sana. Umeweka maono yako, umeweka mbinu zako, umeweka taratibu zako, una resource umeziandaa, rasilimali. Nani anasimamia? Viongozi wengi sana wamefeli kwa sababu wana ndoto kubwa, wana mambo makubwa wanataka kufanya, lakini hakuna mtu wa kusimamia, hakuna mtu wa kufanya mambo yatokee. Wamediscuss, wamejadili, wameshare, lakini hakuna mtu wa kusimamia. Administrator mara nyingi wanapenda vitu viwe katika formality, wanapenda vitu formal, wanapenda vitu vifuate taratibu. Huyu ndio mtu ambaye anaweza kukimbizana na wewe kwa kutengenezea taasisi. Unaweza ukawa kiongozi, una mawazo makubwa, una vitu vingi unataka kufanya, una kipaji, una biashara, lakini lazima yupo mtu ambaye anaweza kusimamia akasema, sasa lazima tutengeneze mfumo wa fedha, lazima tutengeneze mfumo wa ajira, lazima tutengeneze mfumo wa matangazo, lazima tutengeneze mfumo wa procurement, namna tunavyonunua bidhaa. Kwa hiyo unakuta huyu ni mtu ambaye anakusaidia kutengeneza hasa mifumo ya kile unachokifanya. Usipokuwa na mtu wa namna hii, utajikuta unakuwa lakini hauna structure. Matokeo yake siku ikitokea bahati mbaya ukaanguka, utashindwa kusimama tena. Aina tatu ya mtu ambaye unamhitaji tunamuita the worker bee.
The worker bee ni mtu wa kukimbiza maono, ni mtu ambaye haulizi maswali mara mbili mbili. Yaani yeye anaweza hata asielewe vizuri, unaweza usimfafanulie vizuri, yeye anachohitaji ni kuambiwa afanye nini. Ukija asubuhi ukamwambia leo tunakuja na mpango mpya, tumebadilisha ule wa jana, tuanze hiki, haulizi maswali mengi, yeye ataanza kukimbizana na maono yako. Kwa hiyo tunasema huyu ndio tunamuita team member ambaye ni mkimbiza maono. Yaani yeye kazi yake ni kukimbiza maono yako. Yaani anaamini chochote unachofanya, chochote utakachomwambia, kitu chochote ambacho utamwambia akifanya, ataanza kukimbizana nacho. Na unamhitaji mtu wa namna hii. Huyu ni mtu anayeamini katika mawazo yako kuliko kawaida. Ni mtu ambaye anaamini ukisema chochote, yeye anatembelea imani yako, anatembelea maono yako, anatembelea macho yako. Hahitaji kuona sana huyu. Yeye anawezekana hajaona vizuri picha clear kule mbele, lakini maadamu wewe umesema, ataanza kukimbizana na maono yako. Unahitaji mwanatimu wa namna hii katika timu yako. Lakini pia unamhitaji namba 4 ambaye anaitwa the communicator. Mtu ambaye anaweza kuwasilisha maono yako, mtu ambaye anaweza kuwasilisha kitu anachokizungumza. Ukiangalia makampuni makubwa yote yaliyoanzisha, mfano ukiangalia Apple, ukiangalia Facebook, utamkuta Mark Zuckerberg na mwenzake. Ukiangalia Apple utamkuta Steve Jobs na mwenzake. Hawa wengi ukiwachunguza vizuri, utagundua kwamba katika makampuni mengi ni watu wawili au zaidi, lakini mara nyingi kuna watu wawili watakuwa walianzisha. Na ukiangalia utakuta wana combination fulani. Utakuta mmoja ni mkimya zaidi ambaye yeye anasimamia structure ya kampuni, anaweza kuwa more for an administrator, anaweza kawa kwenye background, afu mmoja ni communicator mzuri sana. Unakuta ndio ambaye anaweza kwenda kuongea na wawekezaji, anaweza kuwasilisha mawazo kwenye public, na unakuta huyu ndo anajulikana zaidi kuliko yule mwingine pale. Kwa maneno mengine ni kwamba walijua kwamba wanahitaji kupata communicator. Sio kila wakati unapokuwa kiongozi una mawazo mazuri, una nguvu, una resource, utakuwa na uwezo mkubwa sana pia kucommunicate. Wakati mwingine kuna watu wenye uwezo mkubwa sana wa kuwasilisha mawazo yako. Ndio maana unakuta unapoenda sehemu, jiulize, naweza kufanya mwenyewe au unamhitaji mtu mwingine? Yule unamhitaji anatangulia au unakuwa naye ana communicate. Usisahau jambo hilo kwamba kuwa na mawazo mazuri ni jambo mojawapo, lakini communicate mawazo yako mazuri ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo jitahidi katika timu yako, lazima uwe na mtu ambaye ni communicator, mtu ambaye anaweza kutumia lugha rahisi kuzungumza na watu, anaweza kutumia lugha rahisi kuzungumza na partners, anaweza kutumia lugha rahisi kuzungumza na audience ambayo inakuhusu. Unamhitaji the communicator. Namba 5, unahitaji mtu ambaye ni the visionary. Sasa mara nyingi unapokuwa kiongozi, wewe ndio unaongoza, unashawishi watu, mara nyingi utakuwa tayari una maono, lakini lazima unamhitaji mtu pia anaweza kuona kama wewe. Huyu ni mtu ambaye anaweza kupata picha yako ulionayo kichwani kwa haraka na akaweza kuifanyia kazi pia kwa haraka. Ni mtu ambaye anaweza kuzungumza lugha yako. Kwa maneno mengine, anaweza kuona unachokiona na akawashawishi wengine wakione unachokiona. Kumbuka, kuna wakati utaweza kumshawishi kila mtu kwa level yako. Kuna wakati utahitaji umshawishi mtu mmoja, afu huyo mtu mmoja atawashawishi watu wengine. Ukiwa namna hii au ukiwa hauna mtu wa namna hii, maanake utalazimika wewe kila siku ndio wewe una communicate vision, kitu ambacho sio sahihi sana. Unatakiwa kuna wakati ile vision umpe mwingine au mwingine aliyeielewa aweze communicate kwa niaba yako. Wewe kwenye timu yako ya sasa hivi ya uongozi, hivi ni nani ambaye anaweza communicate vision kama ambavyo wewe ungeweza kuicommunicate? Ukimkosa mtu wa namna hiyo, ina maana utafanya kazi kwa bidii sana, utatumia muda mwingi sana kuwashawishi watu wengine kuhusiana na maono yako. Lakini aina ya sita ni mtu anaitwa the strategist. Ukiwa kwenye timu yoyote, unapotengeneza timu kama kiongozi, lazima uwe na mwana mikakati. Yeye akishasikia maono yako, yeye akishajua tunataka kwenda wapi, kazi yake kubwa ni kuja na details za namna gani tunaweza tukafanikiwa, tukaachieve zile goals ambazo tunazo. Huyu ni mtu ambaye anafikiria sana, ni mtu ambaye anaweza kukaa chini. Mara nyingi ni watu ambao sio waongeaji sana, lakini mara nyingi ukiwaambia mimi nataka kuongeza mauzo ya kampuni yangu kwa 15%, nataka kufika kwenye global stage kama msanii, nataka nifanikiwe kwenye taaluma yangu na kufika kuwa CEO wa kampuni. Huyu ni mtu ambaye anaweza akakupa strategy. Anakuambia sasa hii ndio njia ya kupita. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Huyu ni mtu ambaye anakuja na details, anakuja na roadmap. Ni mtu ambaye anaweza akakusaidia kupata ramani.
Wakati mwingine unaweza kuwa na maono makubwa lakini hauna ramani. Strategist ndio kazi yake. Anakuambia kipengele baada ya kipengele, nini ufanye, nini usifanye, ili ufike na upate unachokitaka. Mara nyingi strategists wengi wanahitaji muda, wanahitaji utulivu. Mara nyingi hawapendi kupelekeshwa. Ni watu ambao wanaweza wasiwe na wewe kila mahali, wasionekane hata kwenye public, lakini wanahitaji muda wao binafsi. Na usipowapa nafasi, mara nyingi huwa hawasemi. Wanataka wapewe nafasi, waonekane kwamba wanaweza kuwachangia. Siku ukiwauliza utashangaa wanakuja na mawazo ya aina tofauti sana ambayo yanakuja kusaidia. Na mwisho kabisa ni mtu ambaye tunamuita the analyst. Huyu ndio namba 7. Team member wako lazima awepo. Analyst ni mchambuzi. Mchambuzi ambaye anaweza kuchambua vitu. Anaweza kufanya tunasema comparison. Anaweza kucompare na kucontrast. Anaweza kusema kwamba watu fulani wanafanya hivi na sisi tunaweza tukafanya hivi. Watu fulani walikosea hapa na sisi tufanye nini ili tusiweze kukosea. Ni mtu ambaye anaweza akaja na uchambuzi wa kujua kwamba tangu tumeanza tumefanikiwa kwenye hili, hatujafanikiwa kwenye hili. Ni mtu ambaye wakati mwingine anaweza sio anakimbizana kama weka B, kama ambavyo weka B anafanya kazi, lakini yeye anaweza kukusaidia pia kuona vitu ambavyo katika mazingira ya kawaida wewe haujaviona na pengine hata usingeweza kuviona. Analyst yoyote yule ana jicho la kuona vitu vilivyojificha. Ana jicho pia la kutafsiri vitu katika namna ambayo ni rahisi. Ni mtu anaweza kukutafsiria vitu, unaweza kuwa na information nyingi, unaweza kuwa na mambo mengi, hata mawazo unaweza kuwa na mambo mengi. Unamuita analyst, ukiongea naye atakwambia kabisa, ata analyze na atakwambia sasa, hiki naona tufanye hivi, hiki tufanye hivi na hiki tufanye hivi. Alafu baada hapo unaweza kumtafuta strategist akakupangia sasa mkakati. Akikupangia mkakati, unamtafuta administrator wa kuweza kusimamia ule mkakati. Then unampata communicator, ye kazi yake inakuwa ni kuwasilisha mkakati ule kwa watu wengine. Ukimpata visionary sasa, ye visionary naye sasa anasaidia kuambukiza ule mkakati kwa watu wengine. Na kisha unampata worker bee ambaye kazi yake anakimbizana. Unaona sasa hapo unakuwa kiongozi uliye na timu iliyokamilika. Nina maswali mawili ya kukuuliza. Cha kwanza, katika aina hii ya team members, aina hizi 7, wewe unafikiri unaangukia zaidi kwenye kundi gani? Na pili, katika timu ulionayo sasa hivi kwenye eneo lako la field yako, unafikiri ni yupi ambao unawakosa au ni wapi ambao unawakosa? Ningetamani uniambie angalau wawili, aina mbili za team members ambao unawakosa, ili tuweze kujifunza zaidi, na mimi nitakushauri namna bora pia ya kuwapata au team members. See you at the top.